Somo la Yesu anajivunia watoto. Pia tukajifunza katika kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 13 mpaka 14. Pia tukajifunza sifa za mtoto, zipo tatu. Mtoto ni mnyenyekevu, mtoto ana upendo wa dhati kwa wazazi wake. Pia mtoto hupenda kujifunza kila wakati. Asanteni.
Tunakushukuru kwa matendo yako Yesu. Umetuponya
Yako mama, si kwamba Mungu hayaoni. Wewe amini tu, amini tu ya kwamba anaweza. Wewe amini tu, amini tu, yote yanawezekana. Wewe amini tu, amini tu ya kwamba Mungu anaweza. Wewe amini tu, amini tu, yote yanawezekana.
Ni jeshi kubwa Mungu ametutuma tutumike shambani mwake. Lelelelelele, wanawake sisi ni jeshi kubwa Mungu ametutuma tutumike shambani mwake. Uwe shujaa mwanamke, simama umtumikie Mungu. Uwe shujaa mwanamke, simama umtumikie Mungu. Lele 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 lele, tumika. Lele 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 lele, tumika.
Idara yetu ina makusudi matano. Idara yetu ya wanawake. Idara yetu ina makusudi matano. Idara yetu ya wanawake kuziletea nyumba zetu baraka, kuliletea kanisa baraka, kumletea mchungaji baraka, kuletea mji wetu baraka, na chuo cha Biblia kukitegemeza. Idara yetu ina makusudi matano. Idara yetu ya wanawake. Idara yetu ina makusudi matano. Idara yetu ya wanawake kuziletea nyumba zetu baraka, kuliletea kanisa baraka, kumletea mchungaji baraka, kuletea mji wetu baraka, na chuo cha Biblia kukitegemeza, na chuo cha Biblia kukitegemeza.
Mwanamke tumika, mtumikie Mungu, usichoke, usichoke. Mwanamke tumika, mtumikie Mungu, usichoke, usichoke.
Kifua mbele, mtumikie Mungu. Kifua mbele, mtumikie Mungu.
Usichoke,
Usichoke, usichoke,
Shukuru wewe Mungu wetu. Tunajua haikuwa kazi rahisi mpaka hapa tulipofika, ni wewe Ebeneza. Pokea sifa na shukrani kwa kuwa wewe Mungu umetuwezesha. Sante Baba yetu.
Hakika tumekuona ukitimiza kwetu. Pokea sifa na utukufu, maana wewe unastahili, wala hapana mwingine. Umeponya afya zetu, ukaendelea afya zetu, hata tumeweza kukutumikia. Umetutamani Mungu, jina lako libarikiwe. Bado umetutendea Baba, katika kuimarisha hili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku kubwa sana ya leo ambayo imebeba tukio kubwa sana lenye makusudi makubwa sana na lenye taji kubwa sana. Haleluya. Nami kama mkurugenzi wa idara ya wanawake Mufindi Kaskazini nimekuja kiofisi pia. Haleluya. Haleluya. Kwa nimekuja kiofisi, nyuma yangu nina viongozi wenzangu, lakini mimi nimekuja kwa niaba hata ya wenzangu. Kwa jinsi shughuli hii ilivyokuwa kubwa, isingekuwa vipi basi ofisi yote tulitakiwa tuwe mahali hapa. Lakini tu kwa sababu za msingi mimi nipo kuwakilisha hata wenzangu. Haleluya. Kwa nataka kusema uwe makini, hii shughuli ni kubwa. Haleluya. Hasa zaidi ni kwa ajili ya viongozi wetu ambao wanafanya vizuri sana, na kwa kuwa wanafanya vizuri sana, kuna watu wanaona utendaji wao. Haleluya. Niombe viongozi wetu, mchungaji na mama, mkaribie mbele hapa, karibie mbele. Watoto wenu wameiona kazi yenu na wana jambo la kusema. Karibuni, karibuni sana, karibu sana, karibu sana.
Ndio, risiti ipo. Amen, amen. Hapo anafungua aone hiyo risiti, kwa sababu vilivyo wazi unatakiwa kuviona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri risiti wameshaiona tayari, ninaona wanacheka, wamefurahi kwa sababu hawakutegemea, lakini niombe waongee chochote na mimi nitaongea baadaye. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu awabariki.
Wazazi wetu wamefurahi na sisi hebu tufurahi. Makofi jamani. Amen. Niombe mziki wakati wazazi wetu wanarudi, lakini sisi tutabaki kwanza dakika moja. Sana sana kwa utumishi mlioufanya, si jambo dogo. Najua hapa si wengi wana ajira, mna kazi ndogo ndogo za hapa na pale, lakini ule moyo na ile nia na umoja wenu ndio umefanya mkatimiza haya. Haleluya! Na nyote mliyetia mkono katika shughuli hii, Mungu awabariki sana. Nataka kusema kama umefikiria kwamba kupitia hicho kidogo, tunasema kidogo kwa sababu hatujafikia lengo, lakini ni pakubwa sana, ni pakubwa sana. Haleluya! Mmefikiria kwamba wapate usafiri, Bwana aanze mawazo ya usafiri ndani ya moyo wako. Bwana kufanikishe usafiri wewe uliyechanga hata kama shilingi ndogo kwa ajili ya Yesu. Niwatabirieni usafiri na watabiria usafiri, maana maandiko yanasema upandacho utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niseme neno la chini chini, maandiko yanasema usijisifu kwa ajili ya kazi ya mtu mwingine. Kama hujatia mkono katika shughuli hii usijisifu. Tumefanya, umefanya wewe. Lazima uhakikishe umo. Haleluya. Na kama haukuwemo, jitahidi uwemo. Si nafasi bado ipo mwenyekiti? Nafasi bado ipo. Jitahidi uwemo ili mchungaji anapotuombea baraka na wewe uwemo. Haleluya. Huko kuto kuwemo usije ukakosa hata kwenye kitabu cha uzima. Mungu akusaidie sana. Najua kuna watu hawamo. Mungu akujalie uwemo. Haleluya. Mungu awabariki sana viongozi, niwape tu mkono. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Bwana watazame, Bwana awatazame, angalie na maono. Kama kiongozi nimejisikia vizuri kwamba tunachofundisha mnatuelewa. Mungu awabariki sana. Nisiwe na mengi. Tuombe muziki wakati wakiondoka. Watu mwenyekiti, kuna lingine? Basi tuombe muziki wakati watu hao wanaondoka. Tuondoke kwa furaha kabisa, maana